Tunafurahi sana kuwa hapa na nyinyi asubuhi ya leo, na ikiwa tunaanza harakati za kuona jinsi gani tunalea kizazi cha kesho. Kizazi cha kesho tunakilea kupitia elimu, na elimu na michezo vinaendana. Hata watoto wanapokuwa shule wanahimizwa kushiriki katika michezo kwa sababu inachangamsha akili, inawafanya wawe timamu. Kwa hiyo tulichokianza kukifanya Mwananchi Communications, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunaangalia tunafanya nini kuliwezesha taifa. Sio tu tufanye kuchapisha magazeti, tuelimishe watu wazima, tuwaburudishe, lakini je, tunafanyaje kuliwezesha taifa la leo na la kesho? Kwa hiyo tulikuja na mradi huu ambao nia yetu ni kwamba kila siku ya Jumanne kutakuwa na kijarida ambacho ni maalum kwa watoto wajifunze mambo ya elimu, wajifunze mbinu za kupambana na changamoto mbalimbali, lakini pia wajifunze namna ya kujua tamaduni zetu, kujua historia ya nchi yao na kadhalika. Na nilikuwa nanong'oneza mheshimiwa mgeni rasmi hapa, akaniambia nimesikia maeneo mnayotaka kuyaangazia, lakini kuna eneo hili la maadili muhimu sana. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, hilo tunalichukua na tutalifanyia kazi. Kwa hiyo tunawashukuru wana michezo kwa sababu kupitia hii tunapeleka ujumbe na tunahamasisha pia makampuni mbalimbali, watu binafsi waweze kuchangia. Mpango huu utakuwa hivi. Sote tumesoma. Katika shule uliosoma unaweza ukasema mimi nitatoa shilingi 10,000, naomba magazeti yapelekwe kwenye shule yangu ili nirudishe kidogo katika jamii iliyonifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo kuanzia makampuni, mashirika, mtu mmoja mmoja, serikali, fursa iko wazi kuona jinsi gani unaweza ukachangia kumpa nafasi yule mtoto akapata hiyo ambao kesho na kesho kutwa atakuwa mtu mwenye maarifa, na ndivyo taifa letu linavyojengeka kama kauli mbiu yetu Mwananchi Communications Limited inavyosema, tunawezesha taifa. Kwa hiyo bila kupoteza muda mwingi, nikushukuru sana mgeni rasmi na naomba nimkaribishe RPC wa Kinondoni, Kamanda Mtatiro, ili aje akukaribishe utupe salamu, alafu tuendelee na ratiba zingine.
Ndugu yangu mkurugenzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, washiriki tulioko hapa, naomba nichukue nafasi hii kujitambulisha. Majina yangu naitwa Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni. Kwa leo niko hapa kumwakilisha Afande Mliro ambaye ni kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, najua sitapata nafasi ya kuzungumza, basi niruhusu niseme machache kabla sijakukaribisha. Programu hii iliyoandaliwa mahali hapa nzuri sana, ukisikiliza yale maudhui yake. Kimsingi haya maudhui ni sehemu kabisa ya mkakati wetu wa polisi jamii na ulinzi shirikishi. Lakini katika hicho kipengele ambacho mkuu ulikuwa umependekeza kiingie kwenye makala, kwenye magazeti yatakayokuwa yanaenda kwenye mashule kupitia programu hii, umezungumzia maadili, na maadili hayo ndio ambapo sisi kama jeshi la polisi tunapozuia na kupambana na uhalifu. Uhalifu ni zao la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo katika vipengele hivi ambavyo vinakwenda kuingia kwenye hiyo program, swala zima la uzalendo likisha kuwepo, watu wakaipenda nchi kutoka kwenye msingi kabisa kule kwenye shule, wakajifunza maadili mazuri, maana yake wanaenda kuacha uhalifu, ili jeshi la polisi tubaki sasa tunafanya kazi zingine za msingi ambazo ni ulinzi wa raia na mali zao, lakini bila kuwa na kizazi ambacho ni cha wahalifu wavuta bangi.
Majambazi, wavuta bangi. Wakikosekana hao, basi tutakuwa tumefanikiwa kama jamii na kama taifa kuwa na jamii ambayo ni bora kwa ajili ya taifa la leo na kesho. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa nafasi niliyopewa nikukaribishe, ni nafasi kwako sasa kwa ajili ya kujitokeza na kuzungumza na wananchi hawa.
Dar es Salaam oye! Ubungo oye! Mwananchi Communications oye! Ndugu yangu Bakari Machumu, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited, mzee wangu Mtatiro Kitinkwi, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, wadau wote ambao wameshirikiana na Mwananchi Communications Limited kuandaa shughuli hii kubwa na muhimu, wana mazoezi wote ambao tuko hapa tukiongozwa na Wasafi Jogging Club ambayo ninaiona hapa. Mabibi na bwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam oye! Michezo, michezo zangu, awali ya yote, kwanza naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi pamoja na ninyi tukaweza kukusanyika hapa chini ya wazo imara na madhubuti kutoka Mwananchi Communications Limited. Tuwapigie makofi mengi sana wadau wetu hawa Mwananchi Communications Limited. Lakini mbili, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha kwenu. Majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, ndiye mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye nimehamia hapa nikitokea mkoa wa Lindi. Nimekuja kushirikiana nanyi kusukuma gurudumu la maendeleo la wilaya ya Ubungo, lakini kubwa zaidi maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hodi wana jogging, hodi wana Communications Limited, Mwananchi. Asante sana ndugu zangu, leo niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa mzee wetu CPA Amos Gabriel Makalla ambaye alitamani sana kuwa nasi hapa, lakini kulingana na ratiba namna zilivyoingiliana ikampendeza nije hapa kumwakilisha, na ninaomba niwafikishie salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mosi, mzee wetu Amos Gabriel Makalla anawapongezeni sana Mwananchi Communications Limited kwa kuwa na nia njema na taifa hili kwa kuja na mpango huu madhubuti wa elimu magazetini. Hongereni sana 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 kwa mpango huu madhubuti. Kwetu sisi kama serikali, jambo hili ambalo mnakwenda kulianzisha wenzetu wa Mwananchi Communications Limited litakuwa na tija kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza linakwenda kulisaidia taifa letu kwa kugusa kizazi ambacho ndio kinakuwa, hasa watoto wanaopatikana kwenye shule zetu za msingi, kujengewa utamaduni wa kusoma. Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Kama tunataka kulijenga taifa, ni lazima tuitizame sana sekta ya elimu. Na ndani ya sekta ya elimu ni lazima tujenge misingi na utamaduni wa watu kujisomea. Mtu mmoja aliwahi kusema hadithi moja dogo niwashirikishe. Akasema, ukitaka kumdanganya Mtanzania ama kumwibia Mtanzania, jambo hilo liweke kwenye maandishi. Tafasiri yake ilikuwa ni nini? Watanzania tulio wengi hatujengi utamaduni wa kujisomea. Watanzania tumejiondoa kwenye msingi na utamaduni. Hiki ambacho mnakifanya Mwananchi Communications Limited, mnakwenda kupandikiza mbegu ya watoto wetu kujisomea. Kwa hiyo mpango huu wa kupeleka jarida kila wiki siku moja ni mpango ambao unapaswa kuungwa mkono na kila Mtanzania mwenye nia njema na dhamira njema ya kulijenga taifa hili. Na niwaombe sana wana michezo, mpango huu ulioletwa na wenzetu Mwananchi Communications Limited tuunge mkono. Wamekuja na idea hii kupitia kwenye eneo hili la kutengeneza afya ya miili yetu. Na kizuri zaidi ambacho nimekipenda leo, ambacho nikiseme, zipo kuponi ambazo watu wanakuwa wanakata. Ukishakata kuponi yako hiyo, unakuwa umewezesha programu hii mahususi ya kwenda kujenga misingi ya kujisomea. Lakini ndani yake utaweza ukajipatia vifaa vya mazoezi Kupitia kwa wadau ambao wameshirikiana na wenzetu Mwananchi Communications, wakiwemo wadau muhimu wanauza vifaa vya michezo kwa maana ya Skechers. Ukishakuwa na kuponi yako, ukienda huko unapata discount ya 50,000 kupitia kuponi yako 35,000. Hapa kuna mambo mawili utakuwa umeyapata. Kuponi yako imewasaidia Mwananchi Communications Limited kuliwezesha taifa kwa kujenga misingi ya watoto kujisomea, lakini na wewe umepata fursa ya kujipatia vifaa vya michezo. Mpango huu unapaswa kuungwa mkono na kila mdau wa taifa hili. Kaka yangu Bakari Machumu kukubali kwamba ndani ya jarida tukayazungumze maadili ili tuweze kupinga pia matendo ya kikatili yanayoendelea kwa sasa kwenye jamii zetu, matendo ya ulawiti, ubakaji na tamaduni nyingine ambazo hazikubaliki ndani ya taifa letu. Wadau wote tuunge mkono programu hii ya elimu magazetini iliyoletwa na wenzetu wa Mwananchi Communications. Tunawapongeza sana kwa kazi hii kubwa na njema mnayoifanya. Jambo la mwisho, programu hii inaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yanayotesa sana kwa sasa. Ulimwengu wa sasa una changamoto kubwa tatu. Moja, matatizo ya pressure yanasumbua kweli kweli. Pressure tiba yake ni mazoezi kama ambavyo yameratibiwa na Mwananchi Communications Limited na wadau wengine walioshirikiana. Mbili, tatizo la watu kuparalyze, kupooza. Sasa hivi kusikia mtu amepooza imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Moja ya suluhisho kubwa ni pamoja na mazoezi. Tatu, ndio hilo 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 hilo, oye! Si imeeleweka? Vijana oye! Si imeeleweka? Tatizo hilo nalo limo. Tatizo oye! Tiba yake mazoezi. Sasa mnaitikia oye, mmelijua? Mazoezi oye! Mwananchi Communications Limited oye! Tatizo hilo pia, mkurugenzi mtendaji, linatibika kwa mazoezi. Nitoe rai kwa wenzetu Mwananchi Communications Limited, mazoezi haya yawe ni endelevu, tukutane mara kwa mara. Na sasa naomba nitoe rai ya mambo mawili ambayo mkiyaona yanafaa fanyie kazi. Rai yangu ya kwanza, kwa sababu elimu magazetini inakwenda kugusa shule za msingi na tutakuwa na siku moja maalum ya Jumanne ya kupeleka majarida kwenye shule hizi, kuna haja sasa ya kuandaa makongamano ya wadau wa elimu yatakayohusisha wakuu wa shule zetu zote za msingi, wenye viti wa kamati za shule zote za msingi ambao ni wadau muhimu, pamoja na wazazi ambao wako ndani ya kamati mbalimbali zinazoendesha shule zetu za msingi na maafisa elimu wetu wa ngazi ya kata pamoja na ngazi ya wilaya. Tukutane kwa pamoja, tuandae event maalum na mahususi kama hii itakayohusisha wadau wote hawa ambao nimewataja, ili kila mmoja aweze kutoa mchango wake walau wa kuhakikisha gazeti moja linakwenda kwenye shule. Na naomba muanzie na wilaya ya Ubungo, nami nitatoa ushirikiano wa dhati kwenye eneo hili. Wakuu wa shule zote za msingi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, maafisa elimu kata wetu wote, afisa elimu wa wilaya, wenye viti wa kamati za shule, tutakutana kwa pamoja kwenye event kama hii na tutatengeneza mfumo ambao utamfanya kila mdau atakayeshiriki aone umuhimu wa kupata kuponi hiyo, ili tuweze kuzalisha majarida mengi yawafikie wanafunzi wetu wengi. Na kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kwa niaba ya ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Ubungo ambayo ninaiongoza, nasi tutachangia kwa kuanzia na shilingi 500,000 ili majarida yaweze kutawanyika kwenye maeneo yetu ndani ya wilaya ya Ubungo. Kwa ninaamini tutawasiliana na Mwananchi Communications Limited ili tuone namna ambavyo tutawasilisha fedha hii, at least tuweze kupata majarida ya kutosha kusonga mbele. Mwisho, japo si kwa umuhimu, yote tunayoyafanya hapa yanahitaji ulinzi na usalama. Ameeleza hapa kamanda wetu wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake ya kamati ya usalama ya mkoa iko imara na madhubuti. Wameendelea kupambana na matendo yote ya kihalifu, na kwa niaba yake tuwathibitishie Dar es Salaam iko salama, Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchapa kazi. Tuwapigie makofi wenzetu hawa ambao hawalali, sisi tunakuwa salama tukiwa tumepumzika. Rai yangu kwenu, toeni taarifa pale mnapoona kuna watu wana matendo yasiyofaa kwenye maeneo yenu. Mnapoona kuna vijana wenzetu ambao wanajihusisha na matendo yasiyofaa, msikae kimya. Toeni taarifa kwenye ofisi zetu za mitaa na kata na kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili tuifanye Dar es Salaam kuwa salama wakati wote. Ukikaa kimya ukaficha taarifa hizo, unaliangusha taifa, unaiangusha Dar es Salaam. Niwaombe sana tuendelee kutoa taarifa na kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hili liende sambamba. Tukishaimarisha afya zetu, tukashiriki kikamilifu kwenye hoja ya ulinzi shirikishi kwenye mitaa tunayotoka. Hii ndio njia pekee ya kufanya maeneo yetu yakawa salama. Mara baada ya kuyasema haya, ndugu mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communications Limited, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa CPA Amos Gabriel Makalla, naomba nimalize kwa kuwashukuru sana kwa mwaliko huu ambao mmemwalika kwa yeye kuja kushiriki nanyi kwenye zoezi hili, na tuwathibitishie kwamba kama serikali tuko pamoja nanyi kwenye programu hii mahususi ya elimu magazetini ambayo mmekwisha iratibu. Tutashirikiana nanyi bega kwa bega na jambo hili liwe endelevu.